Tupo kwenye Media Day ya Namungo na nimepata bahati ya kukutana na Buswita. Tutazungumza naye lakini leo nitakuwa kiutofauti kidogo na vikaratasi vyangu. Yeye atakachokifanya ni kujiuliza mwenyewe maswali na kujijibu mwenyewe kutokana na kitu ambacho kimeweza kuandikwa humu. Buswita, uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko fresh?
Safi kabisa.
Bwana, hongera sana kwa kuwa na kiwango bora. Buswita yule yule, unajua kuna wengine wanaondoka Namungo lakini wewe bado upo.
Kweli kabisa. Kikubwa ku maintain na kufuatia maelekezo ya walimu na mazoezi.
Yeah.
Mungu anasaidia.
Bwana, mimi na vikaratasi vyangu hivi. Cha kufanya wewe chukua kikaratasi, wewe utakuwa unajiuliza mwenyewe swali na utakuwa unajijibu.
Yote
Chukua kimoja kimoja afu huku unasoma. Haya.
kwenye mpira uchawi upo au haupo? Uchawi upo kwenye mpira.
Ndio.
Kwa sababu unajua kwenye mpira yani ni kama kwenye shughuli zozote.
Yeah.
Kila mtu ana imani yake.
Ndio.
Hata ukienda kwenye biashara kila mtu ana imani yake. Kuna mwingine labda, kwa sababu kuna kila mchezaji unakuta mchezaji labda anaingia kinyume nyume, mwingine labda anaingia mguu mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu na imani yake. Kwa hiyo sasa sijui anaamini kipi, na mwingine unakuta wanasali wanafanyaje.
Yeah.
Kwa hiyo hao mambo yapo tena kwenye jamii zetu hizi za Afrika, mambo yapo hayo.
Ndio. Bwana, hilo swali la kwanza umeshatoka. Swali la pili, chukua kikaratasi kingine hapo.
Swali la pili, mchezaji gani anacheza timu nyingine ila huo mnazungumza sana? Sasa hivi nazungumza na wengi.
Mimi nataka unitajie hata wawili.
Wawili.
Yeah.
Wa kwanza nazungumza na timu nyingine tofauti na hii.
Timu nyingine tofauti na Namungo.
Sasa yani wako wengi. Sasa unajua wanangu kibao.
Wa kwanza.
Wa kwanza Saidi Makapu, nazungumza naye sana.
Kikubwa kitu gani ambacho mnazungumzaga sana?
Yani ule ni kama familia.
Yeah.
Kwa hiyo mada nyingi wakuta tunashirikishana, na Abdalla Shaibu Ninja.
Ndio.
Yani wale ni watu ambao hazipiti siku mbili lazima nitaongea nao.
Swali lingine some mwenyewe hapo.
Swali jingine hapa, kitu gani huwezi kukisahau kwenye safari yako ya soka? Kitu ambacho siwezi kukisahau ni ile issue iliyonitokeaga ya Simba na Yanga kunihitaji.
Yeah.
Siwezi kusahau.
Ilikuwaje yani?
Kipindi kile nilikuwa bado, yani ndo kwanza nilikuwa ndo na safari yangu ya soka inaanza. Kwa hiyo afu timu kubwa kama zile kuhitaji, kuna vitu lazima vinakuwa vingi kwa sababu zilikuwa zinahitaji timu zote mbili.
Ndio. Lakini mwisho wa siku ukachukua maamuzi.
Mwisho wa siku nikachukua na maamuzi, Mwenyezi Mungu akasaidia, mambo yakaisha.
Lakini vipi, ulikuwa hujajutia maamuzi ambayo uliweza kuyachukua?
Unajua kila kitu kina sababu.
Ndio.
Kila kitu kina sababu. Kwa
Maisha yalikuwaje ulivyokaenda kule?
maisha yalikuwa vizuri, ndo kama vile nikachagua Yanga Afrika, ndo nikacheza Yanga.
Lakini vi maisha ya Yanga, hakuna changamoto yoyote ambayo ulikutana nayo Yanga Afrika?
Changamoto zipo. Kwenye, yani unajua maisha ya mpira ni kama maisha ya kawaida, changamoto zipo. Yani kama kwenye maisha ya kawaida kuna kupata, kuna kukosa. Hivyo hivyo na kwenye mpira.
Mimi nataka uniambie changamoto wakati uko Yanga.
Changamoto au ushindani mkubwa kwa sababu ya timu kubwa na afu Yanga tofauti na timu zingine unakuta mna force sana matokeo.
Yeah.
Yani kwenu draw ni kama mmefungwa.
Swali lingine?
Swali jingine, nje ya uwanja wewe ni mtu wa namna gani? Kitu ambacho watu hawajui, mimi mpole sana. Yani asili yangu mimi mpole. Lakini mpole kwa, yani mpole kwa watu wangu ambao wananijua nachangamka, lakini kama unijui hivi unaweza kusema yule jamaa ongeaje.
Huyu jamaa ni mbinafsi.
Lakini kwa watu ambao nimezoeana nao tunapiga sana story.
Story nyingi sana. Vipi lakini ukirudi kwa wana wako saizi hujawatupa wale wana wale wa kitambo?
Na mimi siwezi kuacha nilipotoka, nakumbuka sana. Swali jingine, vitu gani wewe unavifanya kabla ya mechi? Cha kwanza kabisa kabla ya mechi nahakikisha napata muda mwingi wa kupumzika.
Ndio.
Maana mechi zinahitaji nguvu, akili, kwa hiyo napata muda mwingi wa kupumzika.
Ndio. Yeah.
Alafu kingine nakunywa maji mengi kwa sababu unaenda kutoa ile pale unatoa jasho.
Ndio.
Kingine kabla ya mechi namshirikisha kwanza Mwenyezi Mungu anisimamie niweze kuanza mechi salama na kumaliza.
Ndio.
Swali jingine, jambo gani uliwahi kulifanya alafu baadaye ukajutia? Jambo gani uliwahi kulifanya alafu baadaye ukajutia?
Hiyo iwe kwenye mpira ama kwenye maisha ya kawaida.
Kwa maisha ya kawaida. Nishawahi kumwamini mtu alafu baadaye akaniumiza. Kwa hiyo Nilijutia sana yani hamna yani unaona kama ile kumwamini mtu, naamini watu wengi sana.
Mtoto wa kike huyo.
Yani unakuta kuna watu wengine unawafanya kama ndugu, alafu mwisho wa siku anakuja yani anakurudisha sana nyuma yani.
Ndio.
Hasa labda kwenye maendeleo, labda kwa mfano unajua kwenye mpira unakuwa busy sana na vitu, yani unakuwa labda busy na kempu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingine unamwacha mtu labda akusimamia kufanyaje, mtu anakuja labda yani unakuja kurudi labda wewe umetarget hizi, mwanangu atakoka nifikisha sehemu fulani, unakuja afu unakuta yani hata robo hajafika. Da, sasa zile waga zinakata sana unajua, sana.
Zinakukata sana. Kuna siku ushawahi kuwekeza sehemu afu kuta mwanao kakutupa kabisa.
Yani vitu ni vingi, yani kwenye mpira hapo unaweza ukata ukamtuma hata ndugu yako, bana ndugu yangu na kutumia labda 1 2 3, nataka ufanye 1 2 3, anakuhakikishia hii ukikuta ni fresh.
Yeah.
Alafu unakuja likizo unakuta da, yani ulivyomwambia na alivyokuwa anasema. Alafu anaanza kuomba msamaha. Sasa inakuwa nisamee bana, unajua sijui nilichukua hiki nikafanya hivi.
Nisamehe.
Sio vizuri.
Au sio? Swali jingine twende.
Mchezaji gani ni msumbufu sana mkiwa kambini? Mchezaji msumbufu Hasani Kabunda, msumbufu sana. Tuko naye hapa yani da, msumbufu Hasani Kabunda msumbufu sana.
Huwa anafanya vituko gani Kabunda?
Hasani Kabunda msumbufu. Kwanza ni mcheshi. Kwa hiyo kuna sometime mtu unakuta hautaki masiara, hautaki manini, alafu mtu anakuja anakuletea makuzi. Sasa da, msumbufu sana.
Twende kwenye swali jingine.
Taja wachezaji watatu unaowafuatilia NBC. Wachezaji watatu kuna Fei, Chama.
Ndio. Mwingine
Wachezaji watatu Fei, Chama, Pacome.
na Pacome. Unawafuatilia sana hao na unapenda kile ambacho wanafanya.
Kwa sababu ni namba ambazo zinashabiriana.
Twende kwenye swali jingine.
Siku ukiacha kucheza soka unatamani ufanye kazi gani? Biashara.
Vipi mipango umeanza?
Hayo maisha mengine tena, lakini biashara. Biashara ndo kila kitu.
Biashara ndio kila kitu. Bwana, tumezungumza, umejiuliza mwenyewe maswali. Malengo yako katika msimu huu ni yapi?
Malengo yangu kwanza nataka malengo ya kwanza, nataka timu kama timu tufanye, yani malengo yetu yatimie kwanza. Alafu pili malengo yangu yatakuja kama kufunga, kutoa assist, kwa sababu nikifanya vitu kama hivyo itaisaidia timu yangu kufika mahali ambapo inahitaji kufika.
Yeah. Bwana, tumezungumza lolote kwa kuambia mashabiki zako?
Vitu viko vijikoni vinapikwa, wasubirie mambo mazuri yanakuja.
Mechi ijayo mnaenda kucheza na JKT. JKT wale ni wagumu sana. Umejipanga vipi Pius?
Tunaishi kwenye plani ya mwalimu kwa sababu mpaka sasa hivi mwalimu ana plani yake katika game.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sisi tutakachofuata kikubwa ni maelekezo yake.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani mwalimu amewasoma, amewajua, kwa hiyo atakachotuambia sisi tutafanya. Na imani tutatoka na matokeo mazuri.
Au sio? Lolote la kumalizia?
Wote wa kumalizia, wana Namungo waisupport timu yao kwa sababu ndio timu ya kusini na ndio timu yao pendwa.
Ndio.
Wasiache kuisupport.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani ndugu.